Matokeo yake ni mara nyingi nchi hiyo kukabiliwa na upungufu mkubwa wa mafuta ya petroli licha ya kuwa mzalishaji mkubwa wa bidhaa hiyo. Mtambo huo wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 19 unamilikiwa na tajiri mkubwa barani Afrika Aliko Dangote na unatarajiwa kuondoa tatizo la upungufu wa mafuta barani Afrika. Mtambo huo ambao bado haujaanza kazi una uwezo wa kuzalisha mapipa 650,000 kwa siku, ikiwa ni zaidi ya kiwango kinachohitajika kwa matumizi ya nchi hiyo. Mtambo huo pia unahusisha kituo cha kuzalisha umeme, bandari ya kina kirefu pamoja na kiwanda cha mbolea. Mitambo iliyopo ya kusafisha mafuta nchini Nigeria ilifungwa kwa zaidi ya miaka 3 kutokana na wizi wa mafuta, uharibifu wa mabomba ya kusafisha mafuta na uteketezaji wa miundombinu ya mafuta. Katika uzinduzi uliofanyika leo, mmiliki wa mtambo huo Aliko Dangote ameeleza matumaini kwamba mtambo huo utaongeza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali na kuhakikisha kuwa ndani ya mwaka huu wataweza kukidhi mahitaji ya taifa hilo kuwa na bidhaa zenye viwango. Hata hivyo, haijawekwa wazi ni kiasi gani basi mtambo huo utasaidia kushusha bei ya mafuta nchini humo ambako bei ya rejareja zinawekewa ruzuku na serikali. Na serikali imesema ruzuku hizo zitaondolewa hivi karibuni. Mwaka jana ruzuku ya mafuta ilichukua karibu theluthi ya bajeti la taifa hilo. Abuu Yusuf, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.